Katika maisha ya Kiafrika pia kuna baadhi ya vitu ambavyo especially kwa sisi ambao uchumi wetu sio mzuri sana, ilikuwa kitu kikiharibika, kwa mfano kama ndoo hivi, kama ndoo ya maji let's say, kama nitakumbuka vizuri, ilikuwa hakuna habari ya either unaweza ukachomelea mwenyewe kwa kutumia panga, unaweka panga, unatafuta plastiki nyingine unachomelea pale, lakini kwa ajili ya kuzibia vitu vidogo vidogo, hata kama hata mabati, nimekumbuka hata baadhi ya mabati, kuna wakati fulani nyumba ilikuwa inavuja, kwa hiyo tunachomeka pale pamba. Kwa hiyo pamba tunajua sio zao common kwa huku Rombo, mkoa wa Kilimanjaro ama kaskazini kwa ujumla. Huku sana sana ni migomba pamoja na kahawa ndio ilikuwa mazao ambayo yako prominent humu, lakini pia kulikuwa na hizi pamba. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kwenye vitu vidogo vidogo kama hivyo, paa limetoboka ama ndoo imetoboka, unahitaji kuziba. Moja ya vitu kwa tunatumia ni hizi pamba. Kwa hiyo hii mimea imekuwa ikiota hapa continuously tokea nikiwa mdogo, maanake hata huu unaona tayari umeshaanza kudondosha mbegu zake. Maanake tulichokuwa tunakifanya hapa katikati ya hii ni pamba, huu ni mmea wa pamba. Kwa hiyo unachokifanya unatoa tu hivi, unatoa hizi kamba kamba, hizi fiber zake hizi, na alafu hii sasa ndio inakwenda kutumika kwa ajili ya kuzibia sehemu ambazo zina, kama ni ndoo, sehemu ambayo imetoboka, au kama ni kwenye paa, kwenye bati pale, sehemu ambayo inavuja, unaweka hii pamba, ziba pale vizuri. Lakini hata katika kusogea masikio pia nimekumbuka na nyingine tulikuwa tunatumia hizi. Na hata sasa badala ya kununua zile stiki dukani, kwa sababu hela ilikuwa ni bidhaa adimu, na hata sasa ni bidhaa adimu kwa kuwa na hela ya kwenda kununulia. Siku hizi watu wana hela za kwenda kununua vidude vya kutogea masikioni. Kwa hiyo unafanya tu hivi, afu unachukua kijiti, chochote tu ambacho ni chembamba kiasi fulani, unasokota pale hivi, sokota pale namna hii, tayari umetengeneza hizi vidude vya kutogea masikio. Kwa hiyo unafanya vile kwenye sikio lako ta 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 ta, unakuwa umemaliza, unatupa, unachukua nyingine tena pale. Kwa hiyo kulikuwa masuala ya kwenda kununua vitu ilikuwa sio utamaduni. Kwa hiyo hii mimea mingine ilikuwa inalimwa kwa ajili ya kazi kama hizo. Kwa hiyo unafanya vile, fanya kwenye sikio lako pale hivi, tap, umemaliza. Sikio limekuwa safi, halijawa safi bali limekuwa safi, sio? Lakini pia haishauriwi sana kutoga toga masikio, inabidi ile nta kule ina kazi yake. Kwa hiyo labda ikiwa imezidi sana ndio unaweza unatakiwa upunguze, lakini kikawaida ina kazi yake, kwa hiyo inatakiwa ikae kule. Kwa kulikuwa na mimea hii pia, na mpaka sasa ipo, na huu bado unaota, na sio kwa ajili ya biashara, ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Kwa hiyo unatumia whatever is available katika kusolve changamoto mbalimbali ambazo zinatokea maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo kuna hizi, kuna mwingine naona imeota pale. Kwa hiyo hizi sio kwamba tunaotesha au sio kwamba inakuwa namna gani, yani ni over the years, kwa miaka zaidi ya, nafikiri inaweza kuwa zaidi ya 50 60 huko, kwa sababu wazazi ndo walianza na hizi miaka hata 70 huko. Kwa hiyo ipo tu inaendelea kuota kila mara, kila msimu, kwa sababu inadondosha mbegu kama hivyo, mvua ikianza kunyesha zinaota zingine. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tumekuwa navyo kwa mazingira ya Kiafrika. Nikwambie hiyo pia. Na kama huja subscribe kwenye channel hii bado, nakushauri ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe, ili tuendelee kupeana makala hizi ambazo ni za Kiafrika kabisa, ambazo zinahusika na vitu vya Kiafrika na namna maisha yanavyokwenda, hasa maeneo ya ndani ndani kama huku. Kwa hiyo hivi ndivyo tunaishi. Tuonane katika makala nyingine.